Imedhaminiwa na Tecno.
Yes, bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky Kiselale sana, karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Of course tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, ambao kwa sasa na simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17 eh? Lakini pia tuko na Webline Computers. Hawa jamaa ukihitaji kompyuta aina yoyote au laptop yoyote unaipata pale kwenye duka lao ambalo lipo pale Kariakoo. Sasa leo kwenye E-Trending ya Rick Media na story moja inayomhusu moja kati ya madirectors ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa nchini Tanzania, wameshafanya video kubwa nyingi sana, Director Kenny. We all know kwamba Director Kenny anafanya kazi chini ya Zoom Production ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz. Sasa kwa tetesi ambazo ziko chini ya carpet na kwa kile ambacho kinaonekana onekana kwenye mitandao ya kijamii ni kama vile Kenny hayuko poa kwa sasa na Diamond Platnumz na kwa ujumla na uongozi wa Zoom Production, na inasemekana kwamba ametemana na kufanya kazi na Zoom Production. Hii inatokana na kile ambacho Kenny amekifanya kwanza kupitia kwenye bio yake ya Instagram, ambapo amefuta zile details ambazo zilikuwa zinamuonesha kama yeye alikuwa ni mfanyakazi au anafanya kazi chini ya Zoom Production, lakini sasa hivi amebaki kujitambulisha yeye kama video director tu. Tunafahamu Kenny amefanya video nyingi sana, na video nyingi ambazo amezifanya Kenny ni amezifanya akiwa na wasanii wa WCB. Before hajajiunga na WCB alikuwa anafanya kazi na HARMONIZE chini ya Zoom Production, by the way ilikuwa inaitwa hivyo. Na baada ya HARMONIZE kutengana na Diamond Platnumz au na WCB kwa ujumla, Kenny akachagua upande, yeye akaenda zake kwa Diamond Platnumz na wakaanzisha Zoom Extra. Yes, Zoom Extra ndio ambayo ilifuata baada ya Zoom Production, na Kenny ndio alikuwa anahusika na kila kitu kuhusiana na Zoom Production. Lakini kwa story ambazo tumezipata za chini chini kutoka kwenye uongozi wa WCB pale, inasemekana kwamba hali sio shwari kwa Kenny, na hii inatokana na kupishana kidogo na bosi wake Diamond Platnumz, kiasi cha kwamba Kenny bwana ameamua kufunga safari, aanze safari yake ya director nyingine. By the way, tunazidi kumtafuta Kenny kwenye simu yake hatumpati, ili aweze kulielezea hili kuhusiana na yeye kutemana na Zoom Extra na kuamua kuendelea na michongo yake mingine. Sasa yes, tunafahamu hata Kenny wakati ametoka kwa HARMONIZE kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea tofauti za hapa na pale, though japo ambao nahisi kwamba huenda Kenny akarudi kwa HARMONIZE kufanya kazi chini ya Red Shot, kampuni ambayo inasemekana kwamba ni HARMONIZE. We don't know, kwa sababu tunafahamu historia ya Kenny na HARMONIZE ni kubwa sana, na Kenny tuseme kwamba kipaji cha Kenny kilikuzwa zaidi na HARMONIZE, kwa sababu hata yeye mwenyewe alishakiri kwamba HARMONIZE ndio mtu ambaye alimchukua wakati yupo kwa Hanscana pale, alimchukua na kuanza kufanya naye kazi mpaka kukutana Diamond Platnumz, alikutana akiwa na HARMONIZE. So na alikuta tayari kampuni ya Zoom Production imeshaanzishwa. So pengine atarudi nyumbani, kama unajua kwamba nyumbani bwana kurudi ni kitu cha kawaida tu, unaweza kuvuruga, lakini mwisho wa siku kaamua kurudi nyumbani. Na ukaribu wa Diamond Platnumz na Kenny, kusema kweli ulikuwa umeshavuka stage ya mtu na director tu, walikuwa as a family. Utakapomkuta Kenny basi Diamond pia atakuwepo, utakapomkuta Diamond Kenny atakuwepo. Hata kwenye shughuli mbalimbali za kifamilia za Diamond Platnumz basi utamkuta Kenny pale. Na tumeona Diamond amefanya vingi kwa Kenny ambavyo vilikuwa vinaonyesha kabisa kwamba wawili hawa wana mahusiano mazuri, lakini kile ambacho kimetokea kwa sasa ni tetesi kwamba hakiko poa, yani mambo sio shwari kati ya Diamond na Kenny, na inasemekana kwamba vifaa vya Zoom Extra kwa sasa vinasimamiwa na Hanscana, yani Hanscana kakabidhiwa vifaa vyote vya Zoom Extra, na hata video ya Kamata yenyewe haikufanywa kipindi hiki. Na kama nakumbuka vizuri, Kamata imetoka ina kama mwezi toka itoke mpaka sasa, hata miezi miwili haijakamilika. Na Kamata ndio video ambayo alikuwa amedirect Kenny, na ni video ambayo ilifanyika mwaka jana, na kati ya watu ambao walitokea kwenye video hiyo ya Kamata alikuwa ni dancer mmoja ambaye tulifanya naye interview pia kupitia Rick Media. Alisema kwamba video imefanyika mwaka jana na mpaka sasa hivi video ina kama mwaka, lakini Diamond Platnumz ameamua kuitoa sasa hivi. So aliweka clear kwamba video imefanyika mwaka jana. So pengine kuna project ambazo nyingi ambazo Kenny alifanya na Diamond Platnumz zitazidi kutoka, lakini kwa sasa wawili hao inasemekana kwamba hawako poa, na mikoba ya video zote kwa sasa amekabidhiwa Hanscana. Hanscana ndo mtu ambaye anafanya kazi. Ukiangalia video ya mwisho Diamond Platnumz ambayo imetoka hivi karibuni amefanya Hanscana, na inasemekana kwamba vimetumika vifaa vya Diamond Platnumz kushuti video hiyo ya hiyo ambayo by the way ni video ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa na imepokea pia comment nyingi nyingi na kutana misukosuko ya hapa na pale kuamsha utimu na Alikiba na nini na nini. Video ni kali by the way. So Ni video ya mwisho ambayo Diamond Platnumz ameachia. Je, tutaona kwa kile ambacho kinasemekana kwa sasa kwamba Diamond na Kenny hawako poa, kitathibitishwa na wao wawili, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa Kenny, yeye ameamua kufuta kabisa yeye katika description yake ya Instagram kwamba anafanya kazi Zoom Extra. Je, inakuwaje? Wataweka wazi kuhusiana hili au ndio itakuwa kimya kimya tu kwamba Kenny ataamua kuendelea na maisha yake? By the way, Kenny sasa ukimpigia simu hapatikani, na hata ukimwambia kuhusiana masuala ya interview, bwana Kenny anaingia mkenge, anakata simu. So kuna uwezekano pia kile ambacho kinasemekana ikawa ni kweli. Nasema wenyewe nakwambia kwamba wanasema uvumi mwisho wa siku inafanya watu, kwa sababu watu waweze kuzusha tu vitu kama hivi. Ukiona mtu mpaka anafuta bio yake ya Instagram, basi unaona kabisa kwamba kutakuwa kuna mabadiliko ambayo yapo katika ufanyaji kazi. Hata kama hajaacha kufanya naye kazi, lakini kuna mabadiliko katika ufanyaji kazi. Lakini pia Kenny hata ukiangalia vizuri, ukifuatilia, hajaposti kabisa wimbo mpya wa Diamond Platnumz EO. Tunafahamu Kenny ni mwanafamilia wa WCB kama ambavyo nilikwambia hapo awali, ukaribu wake na Diamond Platnumz ulikuwa ni kama familia. Hivyo kutoposti hata wimbo tu basi inatutia shaka sana. Video hajaposti pia. So kati ya vitu ambavyo vinathibitisha kwamba kuna uwezekano mkubwa sana kwamba hakuna maelewano mazuri kwa sasa kati ya Kenny na Diamond Platnumz ikawa ni kweli, kwa sababu mpaka mtu inafika stage haposti kazi zako au haposti kazi ambazo hata umefanya na mtu mwingine, kwa sababu ile ni familia. Tumeona pia hata Rayvanny ameachia video yake hajaposti, na tunafahamu kwamba Kenny huwa anaposti video za Diamond Platnumz hata kama hajafanya yeye, by the way anaposti kwa sababu kama kumpa support, yule ni brother yake na ni bosi wake pia, wanafanya kazi pamoja. Hivyo kubadilisha director sio mbaya, lakini kwa hili ambalo limetokea kwa sasa, kuto share chochote kuhusiana na kazi mpya za Diamond Platnumz, basi inafanya watu waje na majibu kwamba inawezekana kwamba Kenny na Diamond Platnumz hawako poa. Mara ya mwisho director Kenny ameposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ilikuwa ni siku mbili zilizopita, na aliposti ngoma ya ilikuwa ni ngoma ya huyu jamaa kutoka nchini kutoka King 99. Yes, huyu jamaa ni kutoka nchini Zimbabwe na alikuwa na shoot video yake. So alikuwa ametokea kwenye hiyo video 98, yes, anaitwa King 98 bwana, sio 99, sorry for that. Na ilikuwa ni video ambayo amefanya na Young Lunya, ni King 98 akiwa amemshirikisha Young Lunya. Ngoma inaitwa Chini Juu, ndio ngoma ya mwisho ambayo director Kenny ameiposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na mpaka sasa bwana Kenny kupitia kwenye bio yake, kilichobaki ni kwamba director Kenny, award winning video director, content creator, amemaliza. No other description kwamba sio niko kwa nani, niko kwa nani. Yeye ameamua kustiki tu kwamba ameishia hapo ambapo yeye alikuwa ameishia. Weka comment yako hapa. Je, kama ni kweli Kenny ameachana na Diamond Platnumz, step ya Kenny itakuwa vipi? Ataweza kusimama kama director mwenyewe binafsi? Tunafahamu uwezo wake Kenny sio kubahatisha, japokuwa Nisha juzi kati alitusanua kwamba Kenny uwezo wake unachangiwa sana na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz huwa anachora njia zote za Kenny katika video na huwa anakamilisha kila kitu. So Kenny anakuja anapitia tu juu kwa juu. Alimtaka Kenny kwamba aoneshe njia kabisa kwamba mimi nafanya hapa, nimeanzia hapa naishia hapa, kitu ambacho Kenny kwa mujibu wa Nisha anasema kwamba Kenny hawezi kufanya hivyo. Je, step ya Kenny itakuwa vipi? Atarudi kwa Harmonize au la? Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ.